Bwana, tumeshuhudia vikosi viwili hivi vya timu kubwa Young Africans na mnyama Simba kwenye michezo yao ya kirafiki hapa kwenye siku zao za Yanga Day na Simba Day. Wanakwenda Ngao ya Jamii bwana. Umewashuhudia wachezaji, kelele zimekuwa nyingi kwa striker Ibrahim Doumbia, huku Shalulile naye akianza kwa kufunga. Vipi performance yao?
Sasa unajua ni ngumu sana kuwapima wachezaji performance kwenye mechi hizi za mabonanza. Lakini Simba wote tulishawaona tangia CECAFA. Simba tunaendelea kupima tu, tunaendelea kuona okay, huyu hivi huyu. Lakini Yanga inakuwa ni ngumu moja kwa moja kuwahukumu kwa sababu ndio mechi ya kwanza ambayo tumeiona live, na mechi ilikuwa ni ngumu sana. Lakini hata kwa kuona tu kwa mara ya kwanza unajua hapa kuna eneo Yanga inabidi warekebishe haraka sana. Sijui mna vizuri? Kama mtu una uwezo wa kuangalia timu kwa jicho la ufundi. Ukiniuliza mimi, kwa wachezaji ambao nimewaona ni wachezaji wazuri. Lakini kwa mfano kwa Yanga ni wachezaji wazuri kwa sababu Yanga ndio wamesajili wachezaji wengi sana. Ni wachezaji wazuri. Kwa mfano kama Peter Shalulile sina haja ya kumzungumzia sana. Daraja lake linafahamika. Mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye amefuata mafanikio. Ambacho nakihitaji kutoka kwake ni kufunga tu. Sio excuse yote. Sijui alikwenda karudi, sijui mimi Shalulile akifunga, akifanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania siwezi kushangaa. Kwa nini nishangae? Yaani Shalulile afanye vizuri PSL, ashindwe kufanya vizuri ligi kuu Tanzania bara. Akifeli ligi kuu Tanzania bara ndio nitashangaa. Nasema he, Peter umefeli kweli kweli, Mamelodi Sundowns walikuwa na haki ya kukuacha uende. Sijui mna vizuri. Hicho ndicho ambacho nitakacho kisema kwa Peter Shalulile. Lakini sio akija hapa mimi nishangae Peter Shalulile kufanya vizuri kwa sababu ya standards zake. Daraja aliloset katoka Mamelodi Sundowns PSL, top scorer of all time. Inafahamika kabisa kwamba ni mchezaji ambaye una expect ya kwamba atakuja atafunga magoli. Ndio maana Young Africans wamediriki kutoa bilioni 1 plus kwenda kumchukua. Iko hivyo, namsubiria kuanzia kwenye mechi hiyo ya dabi na mechi zingine. Kama mchezaji mkubwa anapaswa kushow up, kutuonyesha kama jana vile, unaona moment moja penalty anafunga goli. Hayo ndiyo maelezo ya mchezaji mkubwa. Well done. Kwa hiyo tunataka kumuona akiendelea hivyo, mwendelezo. Ukija kwa wengine, nilivutiwa sana na performance ya Eric Mwijage. Mimi nilizungumza Eric Mwijage kutoka KMC, watu wakasema oh, timu yake imeshuka daraja. Sio, lakini nikasema kaka, na nilikutolea mfano hapa nikamwambia Matias Fernandez kutoka West Ham United. Unakumbuka tulifanya interview mimi na wewe? Matias Fernandez kutoka West Ham United, timu yake ilishuka daraja, lakini kasajiliwa fedha nyingi sana Tottenham Hotspur. It's not about team. It's all about player. Tunazungumza mchezaji yeye, talent aliyokuwa nayo, ubora wake, ukimchanganya na wale mastaa wengine anakupa kitu kikubwa. Ndicho ambacho alichokifanya jana Eric Mwijage. Performance nzuri. Kama akiendelea kupata game time zaidi kaka, atawashangaza sana. Moja kati ya vijana ambao wana talent kubwa sana Eric. Mimi namkubali binafsi. Na nilitegemea siku moja aende akacheze timu kubwa kutokana na performance yake nzuri. Tangia akiwa Kagera, kaja huko KMC, muda mrefu sana yupo kwenye ligi. Kwa hiyo hilo nilitegemea. Ukija kwa Hussein Zakwani, Albert Kangwanda, bado nahitaji tena kuwaona tena na tena. Sio vizuri, ni wachezaji wazuri, lakini kuna standards aliziseti Pacome Zouzoua. Kuna standards zilishasetiwa na mawinga wa Young Africans waliowahi kupita bora kabisa. Mara ya mwisho nafikiri mtu ambaye alifanya vizuri ukiacha Tuisila Kisinda na Jesus Moloko, sidhani kama kuna winga mwingine alikuja akaperform kwa kiwango hicho. Sio vizuri? Kwa hiyo tunahitaji kuwaona wakishow up zaidi ya hawa. Sasa unatakiwa kushow up zaidi ya Pacome Zouzoua. Huo ndo mtihani mwingine. Yaani Albert Kangwanda na Hussein Zakwani, ili mimi nipige tiki pap wapite, niseme yes, Young Africans wameenda ku such talent ambayo ina uwezo wa hali ya juu, ni hatari kweli kweli. Lazima wapite kile alichokuwa nakitoa Pacome Zouzoua. Kuna muda Young Africans ilikuwa sio Yanga as a team, ilikuwa Yanga ya Pacome Zouzoua. Pacome anaamua mechi, Pacome anaibeba Young Africans mabegani mwake. Sio vizuri. Sasa wewe Hussein Zakwani, wewe Albert Kangwanda, mnakuja kutupa nini pembeni mwa uwanja?
Nyinyi wachezaji wa kimataifa mmetoka nje. Kwa kile nilichokiona jana bado hawajafika pale ninapopataka. Yes.
Bado hawajafika pale ambapo unapotaka.
Bado sijaona. Bado nataka nione tena na tena. Tunawapa muda tu waone tena na tena, tena na tena. Mechi kubwa kama hii inaelekea tarehe 12 dabi. Pacome alikuwa anazifanya vibaya sana. Uongo kweli, sio yeye tu. Mwangalie Max Nzengeli. Wewe kwa mfano Max jana kacheza tu, umeona shughuli yake ilivyokuwa. Mwangalie Max Nzengeli. Si mna vizuri eh? Kwa bado kwenye eneo la kiungo Fred Ngoma nataka nimuone tena na tena. Jana unaona alifanywa vibaya sana na mtu mmoja anaitwa Zemanga Sozi. Jitu badi lilipita TV Mazembelo. Jitu mwitu msitu Rastaman jana kawavuruga sana Yanga katikati. Zemanga Sozi. Uliangalia mpira wewe jana?
Niliangalia.
Umemwona Zemanga Sozi? Manqoba Mngqithi alipoona hii jamaa mbona anatuvuruga hapa katikati. Haraka sana ikabidi aende akafanya hesabu ya kumuingiza Mohamed Damaro Kamara. Kwa sababu Mohamed Damaro Kamara ni combative midfielder, anafika kwenye matukio, anagonga sana. Kidogo Young Africans pakatule, lakini bado lilikuwa linatoa shughuli. Kwa hiyo ukimwangalia Fred Ngoma unaona ni soft. Pasi sana, bado hafiki kwenye matukio kwa wakati, anahitaji muda. Siwezi kumrate moja kwa moja. Tumwache. Si jumla vizuri eh? Shambuliaji madevu Sheikh Toure.
Sheikh Toure.
Ndio tunarudi pale pale. Young Africans wamesajili washambuliaji wawili ambao mimi naamini wanafanana. Shalulile na Sheikh Toure. Ila Sheikh Toure kidogo anaweza kawa anatofautiana na kidogo sana. Sio mbali, sio kidogo sana. Anaweza kawa anatofautiana na Peter Shalulile kwa sababu yeye kidogo anaweza katoka kalinki mashambulizi. Sio kwamba Peter hawezi, anaweza. Sababu vizuri. Lakini yeye kidogo naona ana hivyo vitu. Lakini bado kwa sababu Dube kuna kitu alishakiacha pale kikubwa. Pamoja na kwamba alikuwa anakosa magoli lakini alikuwa anafunga, alikuwa anatengeneza. Sio vizuri. Kwa ukija wewe inabidi uonyeshe zaidi yake. Yaani usije ukawa chini ya Dube.
Usiwe chini ya nini?
Uonyeshe zaidi yake. Lakini alikuwa depo msimu uliopita tu kaingia dirisha dogo kafunga karibia magoli 7. Uongo kweli? Kwa nataka nipime Sheikh Toure nilivyomuona Depo. Depo alikuwa finisher. Finisher mmoja mbaya sana. Sana, finisher wa ajabu. Kwa huyu Sheikh Toure kidogo bado alipata jana nafasi moja akajaribu kugusa mpira, ilikuwa nzuri sana kidogo afunge goli. Lakini tumpe muda kwa sababu anatakiwa afanye zaidi ya Depo. Akifanya chini ya Depo kafeli. Yanga watakuwa wamefeli. Sijui unanielewa vizuri.
Naelewa vizuri.
Nani ambaye nimemsahau? Yule beki wakati. Inabidi afanye kazi ya ziada. Yule ambaye mpira ulimgonga gonga ndo akaja akafunga goli.
Inabidi afanye kazi.
Inabidi afanye kazi ya ziada.
Wananchi hawana uvumilivu.
Kaka hata kidogo. Sio tu wananchi. Inabidi afanye kazi kwa sababu kwenye lile eneo la backline ndio roho ya Young Africans, ndio limewapa ubingwa miaka hii yote unaiona hapo. Yaani lile eneo ukilegalega wewe beki huwezi kuingia kirahisi kwenye kile kikosi. Bakari, Ibrahim Bacca, Dickson Job wameseti standards za juu sana. Kwa ukija beki wewe inabidi uonyeshe zaidi yao ndio uingie kwenye kikosi cha kwanza. Akionyesha kama alivyoonyesha, hapana. Inabidi awe makini mno. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hivyo kina Abdul Nasir nani hao wote wakipata nafasi tutawaona, lakini hawakuweza kupata nafasi kwa sababu mechi zenyewe ndio hizo. Mechi yenyewe ni moja tu, sio vizuri. Alafu ndio ya maandalizi kuelekea tarehe 12. Kwa huo ndio uhalisia. Bado Yanga bado kocha Manqoba Mngqithi anapaswa kuwa makini mno. Yanga walimfukuza kocha zikiwa zimebaki mechi 7 ligi kuisha. Yanga waliwahi kumfukuza kocha anaitwa Romain Folz kisa tu acheze mpira mzuri. Kwa kile nilichokiona pale jana bado hajaniridhisha. Yaani ukiangalia setup ya timu bado sio vizuri, bado unaona kuna makosa ya timu, bado haichezi kama jinsi ambavyo mashabiki wa Yanga walivyokuwa wanataka. Mimi nikiangalia na yeye namfahamu vizuri, anapenda possession football lakini anapenda pia transition football, small football, kwa maana ya kushambulia wakati mechi ikiwa iko kwenye motion, sio vizuri eh? Anapenda pia huo mpira. Kwa tuone kwa usajili wafanya Young Africans hawawezi kumvumilia, watamaliza mapema tu.
Sawa sawa. Itakuwa ni ngao ya jamii ya namna gani?
Itakuwa ni mechi nzuri sana. Itakuwa ni mechi nzuri sana. Ukija kwa Ibrahim Doumbia, kinachonishangaza kwa mashabiki wa Simba wanafanya mpaka ni washangae. Sometimes kuna baadhi naona mpaka hata hawajui mpira. Sababu nzuri. Yaani kuna muda mpaka huyu anajua mpira kweli huyu shabiki huyu au hamna kitu. Yaani mtu unamlaumu mchezaji ambaye ni potential. Niliwahi kukwambia kwamba, na nimekwambia hapa, Simba hawawezi kucompete kwenye soko lile la usajili kubwa zaidi. Sio vizuri? Hao wachezaji ambao wanawataka inabidi matajiri waingie sokoni kweli, wajikamue kweli kweli, sio masiara. Lakini hata wakiwapata wanawapata katika umri mkubwa. Ili wapate wachezaji ambao wana energy katika umri mdogo, wana hiyo quality, ndio kama hivyo kwenda kuwafanyia scouting kama wakina Doumbia, uwape nafasi. Atafanya makosa, atafanya makosa, atapatia, atapatia, atapatia moja kwa moja. Si mna vizuri? Sio wewe unataka uanze kushindana kama vile wakina Al Ahly, yani uende kuchukua mchezaji umri ushaenda. Alafu uende kugombania klabu bingwa barani Afrika kombe lenyewe wala CAF Confederation Cup. Nitakucheka na utaki na ufanye biashara. Wewe una matatizo. Lakini ukimchukua Ibrahim Doumbia katika umri mdogo, akija akifanikiwa, akifanya vizuri, ukimvumilia unapata faida. Kwanza anakupa kiwango kizuri na unatengeneza hela. Kwa hiyo ukiwafikiria mashabiki huwa wanafikiria nini? Unagundua wale ni mashabiki. Mimi sitaki kuwa kama shabiki. Natakiwa nisimame kama mchambuzi niwaambie fact ni hii. Doumbia ni mshambuliaji mzuri sana. Simba mpata mshambuliaji mzuri sana. Doumbia anakosa huduma kutoka kwa viungo wake washambuliaji. Nitakukumbusha mechi ya Singida Black Stars. Unaona cross aliyoipiga Libasse Gueye akafunga goli Doumbia. Ndio anapaswa kumchezesha vile. Doumbia ni standing forward. Kama vile unavyoona Haaland anasimama anasubiria huduma kutoka kwa viungo washambuliaji na mawinga na mabeki kupiga crosses. Wao wanataka atoke, yani wao wanataka kila mshambuliaji atoke. Steve Barker alianza na force number 9, Elie Mpanzu ambaye anatoka, mshambuliaji ambaye anatoka. Simba wana struggle sana kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini mimi naamini Doumbia akicheza na kina Libasse Gueye, Anset Oura, wakina Chama wenye uwezo wa kumtengenezea, na kweli wakawa wanamtengenezea, kaka atafunga sana. Sana, kwa sababu Doumbia ni potential, sio mshambuliaji ambaye ndio kaisha prove, yani ana labda kaishafanikiwa kama vile ilivyokuwa kwa Peter Shalulile. Peter Shalulile yeye ana uzoefu, kaishafanikiwa huko, na Peter Shalulile Young Africans hawawezi kufanya biashara tena. Si mna vizuri? Peter Shalulile Young Africans hawezi kufanya nini? Biashara. Anakuja pale anacheza, maisha mengine yanafanya nini? Yanaendelea. Lakini tujiulize, wamemleta Peter Shalulile Young Africans, watagombania ubingwa wa CAF Champions League? Si mna vizuri? Wamejaribu kuongeza quality na sehemu ya kuuza brand yao. Lakini kama ukitaka ushindani, nenda kanunue potential. Lakini pia kama ukitaka kufanya biashara, kanunue potential kama Ibrahim Doumbia. Na ndio maana Young Africans pia katika kununua Shalulile wameenda kumnunua Mihambo. Kwa nini wamemnunua yule bwana mdogo? Kwa nini? Sijui vizuri. Sijui wanautafsiri mpira vipi. Lakini binafsi ukiniambia mimi, nitakwambia Doumbia anapaswa kupewa muda. Mechi 4 unamtoa thamani mchezaji wa kawaida. Wapi bro? Huo mpira wa wapi? Wa wapi? Baadaye hawa mashabiki ni wanafiki. Baadaye tena akifanya vizuri wanaanza kusamehe. Mimi siwezi kukusamehe. Nani akusamehe? Yaani ni vitu vya ajabu sana. Si vizuri? Si vizuri. Wana haraka ya nini? Haraka ya nini? Wampe muda, bado ni potential, ndio wanakuja kujitafuta Doumbia. Na Simba ni klabu ambayo inapaswa kuwapa watu hiyo platform. Simba sio klabu ya kuweza kushindana kwenye hilo soko. Yaani sio kwa sababu Yanga wamefanya usajili huu na nyinyi mnataka mfanye usajili huu. Binafsi mimi naona sio sawa. Naona wanachokifanya mashabiki wa Simba, kwanza wanampotezea focus mchezaji wao, pili wanamkosea, anaona hawambaka. Yaani wao ndio wanatakiwa kumbaka, kumpa moyo. Sio vizuri? Waonekane wanamsupport, wao ndio wanamsema vibaya. Unafikiri mashabiki wa Yanga wataacha kuwacheka, wataacha kuwazomea, wataacha kuwazomea mashabiki wa Yanga? Kwa sababu lazima ndio mpira ulivyo.
Put pressure.
Hata mimi mwenyewe ningekuwa shabiki wa Yanga ningecheka, ningekuzomea. Yeah, hamna kitu. Sikutena pressure. Kama wao mbona walikuwa wanasema Shalulile ni mzee? Sio kwa sababu Shalulile ni mzee.
Ndio football ilivyo. Lakini haina maana kwamba Shalulile eti hawezi kufunga au Doumbia hawezi kung'aa. Bro, hakuna, hayo ni maneno tu ya kishabiki. Watu wanapaswa kubadilika mindset, kulaumu tu. Football ni science. Take time kumwangalia mchezaji, mpe nafasi, ataonyesha kiwango kizuri. Mimi naamini Doumbia ni mshambuliaji mzuri sana, ila kama atatengenezewa nafasi na viungo washambuliaji wakiacha uchoyo, kwa sababu Simba nao wana wachezaji wengi sana ball to feet. Yani Libasi anataka awe nao, Oura anataka awe nao. Mtu pekee ambaye anapenda kuachia moja mbili, Chama huwa yuko fresh sana.
Pengine dabi Doumbia akiitumia vizuri inaweza ikampaisha juu zaidi.
It's not about dabi, anaweza kafunga dabi afu akaenda mechi 10 asifunge. Sasa akifunga dabi alafu watu wakaanza kumwomba msamaha, ndo nitagundua kwamba mashabiki hao wana matatizo sana. Kwa sababu akishafunga dabi ndo nini? Anaweza asifunge kwenye dabi afu akafunga mechi 10 mfululizo zinazokuja. Unaonaje hiyo? Kipi bora? Afunge dabi alafu asifunge mechi 10. Asifunge dabi au asifunge ama bonanza alafu akafunga mechi karibia 10, 7, 6 za ligi kuu Tanzania bara. Kipi bora?
Bora mechi 10.
Kwa hiyo binafsi simpimi mimi Ibrahim Doumbia ama mshambuliaji yoyote kwenye dabi eti afunge dabi eti ndo nini. Akifunga dabi itamuongezea confidence. Sibula vizuri eh? Na itawaumbua tu na kuwarudishia imani wale mashabiki ambao wao huwa hawapendi amani. Wanapenda makelele makelele. Sijui umeelewa vizuri eh? Lakini sehemu zote mimi naona Simba wamesajili vizuri sana. Mimi sioni kama Simba wana shida. Simba wana shida. Na kuelekea hata mechi ya tarehe 12 dhidi ya Young Africans, Simba anaingia kama favorite, anaingia kama timu ya kwanza mbele ya Young Africans, Simba Sports Club tarehe 12 mechi ya Ngao ya Jamii. Na Simba akifungwa na Young Africans ndio story. Kwa sababu haiwezekani wewe utoke na timu nzuri tangu msimu uliopita, benchi la ufundi lile lile, una wachezaji wale wale, alafu ghafla umekuja msimu huu eti wewe timu yako mbovu. Si vitu vya ajabu hivi? Kwa sababu wewe Simba nikuuliza imebadilika wapi?
First 11 ipo.
First 11 ipo. Young Africans, lakini ukiangalia wameingiza maingizo mengi mapya. Benchi la ufundi jipi, alafu wanaenda kumkanda Simba Sports Club.
Wabonge asema.
Hiyo ni story. Sababu Young Africans hapo watakuwa wamefanikiwa. Young Africans watakuwa wamefanikiwa na hiyo ni story. That is football. Naheshimu mpira wa miguu. Kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo ambao timu hata kama inaweza kuwa timu ya kawaida na ikakufunga. That is football. Lakini kwa level ambayo amefikia Simba, huu ni msimu ambao wanapaswa kucompete kwenye mataji. Yaani mataji yale makubwa yote ya ndani wanapaswa kuyachukua. Kwa sababu wamemaliza vizuri, kikosi wamekibakisha, wachezaji ni wale wale. Waliongezeka ndo wao kina Doumbia. Doumbia ni backup tu. Na hata sasa taratibu mwalimu hawezi kuanza kumtumia moja kwa moja. Anarudi Suleiman Mwalimu, alikuwepo Elie Mpanzu, ndo wamemaliza msimu. Uongo kweli? Kwa eneo la ushambuliaji. Yupo na Doumbia anaongezeka kama mchezaji mwingine. Kuelekea mechi ya Simba na Yanga tarehe 12 ya Ngao ya Jamii, Simba anaingia kama timu ya kwanza. Wakifungwa na Young Africans ni big failure, kwa sababu timu yao ni ile ile. Wasijifiche kwamba timu yao ni mbovu, sijui ni timu ya Simba sio mbovu. Hii timu ndio ilimaliza msimu uliopita vizuri na wamechukua taji la TFF, wamechukua taji la Muungano. Huo ndio ukweli. Uongo kweli? Wamechukua hilo taji. Kwa hiyo kama wamechukua hilo taji eti afu leo eti kwenye mechi tu ya Bonanza useme timu yenu mbovu. Si uongo huo? Si tunadanganyana jamani, sisi hatuoni. Tumetobolewa macho haya. Hatujui vitu vya kiufundi. Yanga unaweza ukawapa hiyo excuse. Benchi la ufundi jipya, baadhi ya wachezaji wameingia ni wapya. Mchezaji wao star kabisa, mahiri kwenye kikosi chao, Pacome Zouzoua atakosa msimu mzima. Lakini Prince Dube kaondoka, naye alikuwa anaongezea kitu, hata kama hakuwa anafunga na kosa sana magoli sana, lakini bado alikuwa anakosa sana magoli, lakini bado alikuwa anaongeza kitu. Unaweza ukawapa hiyo excuse. Wameongeza watu, inabidi waadapt mazingira hivyo. Simba wachezaji wanatakiwa waadapt mazingira gani?
Kila mtu amezoea.
Hakuna kisingizio. Huo ndio uhalisia.
Shukrani sana.
Asante sana.